Sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama zangu. Ni maneno ambayo Adamu anayasema baada ya kuwa ametoka usingizini. Sasa anapotoka usingizini, anakutana na mwanamke mzuri ambaye Mungu alikuwa amemtengeneza. Alafu Adamu habaki na shaka katika moyo wake kwamba huyu ni mwanamke yule ambaye alikuwa amemwomba kwa Bwana, na kwa kuwa ni hivyo basi anasema sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama zangu. Adamu hangeweza kuwa na ujasiri wa kusema hivyo kama angekuwa hana a preconceived idea ya mwanamke ambaye alikuwa anamtaka kutoka kwa Bwana. Kwa kuwa alikuwa anamjua, ndio maana anathibitisha kwa maneno yake mwenyewe, anasema sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama zangu, maana alikuwa anamjua. Wasomi wa Biblia wanasema kwamba inaonekana Adamu wakati amelala alikuwa amefunuliwa katika ndoto, katika maono. Yaani Mungu alikuwa amemuonesha Adamu katika maono, Adamu alikuwa amemuona katika ndoto. Hakushtuka wala hakuamaki. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa ameshamfunulia wakati amelala usingizi. Wakati huo mwanamke yule anaumbwa pale pembeni, Adamu alifunuliwa na Mungu katika maono, katika ndoto. Kwa hiyo akawa ameona. Ndio maana anapoamka Adamu hashtuki wala hatekewi wala ahamaki, haoni kwamba ni kitu kipya, anaona kwamba ni kitu ambacho anakifahamu, ni kitu anachokijua, ni mtu anayemjua. Hashangai kabisa, maana ni mtu ambaye anamjua, maana kwenye maono tayari alikuwa ameshaoneshwa. Ndio maana sasa anapotoka tu usingizini, yeye mwenyewe anakiri kwa kusema sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama zangu. Wasomi wanakubaliana kwamba wanasema it was revealed to Adam in a vision when he was asleep that this loved creature now presented to him was a piece of himself and was to be his companion and the wife of his covenant. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba Adamu alifunuliwa. Kadhalika pia wewe inakupasa kabisa kuelewa kwamba Mungu anapaswa kukufunulia. Ndio maana andiko linasema mke mwema mtu sio hutafuta, andiko linasema mke mwema mtu hupewa na Bwana. Principle ya kupata mke ni kupewa. Mungu ndiye anayetoa. Mke mwema mtu hupewa, hupewa, sio hutafuta, hupewa na Bwana. Je, wewe kijana unataka kumwoa, je, akitokea huyo msichana mbele yako, je, utakuwa na ujasiri wa kusema huyu ndiye mwenyewe au itabakia shaka katika moyo wako kwamba sio? Sikiliza, ikibakia shaka katika moyo wako kwamba sio mwenyewe, basi usiendelee mbele, kwa sababu inawezekana kabisa akawa ni mke wa mtu mwingine. Ndio maana wasomi wa Biblia inafika mahali wanasema wale watakatifu watakao kuwa wamekombolewa kwenda mbinguni, hao watafahamiana. Yaani sasa hivi wewe kuna watakatifu wengi ambao watakombolewa kwenda mbinguni na hawafahamiani hapa duniani, lakini watakapokuwa wamekwenda mbinguni watafahamiana, kwa sababu Mungu atawafunulia katika akili zao, wataelewa, watafahamiana, kama ambavyo Adamu alimfahamu Eva au Hawa mkewe na kubakia na shaka katika moyo wake kwamba sio, ndivyo ambavyo watakatifu pia mbinguni watafahamiana na haitabakia mashaka kwamba ni ndugu zao waliokombolewa kwa damu ya mwanakondoo. Sasa wewe kijana ambaye unatafuta mke, wewe kijana ambaye bado hujaoa, inaonekana hivi kwamba mwanamke ambaye atakuja mbele yako, kama umemwomba Bwana na Mungu atamleta, ili ujue kwamba ni yeye ambaye ndio Mungu kamleta, haipaswi kubakia shaka kabisa katika moyo wako kwamba siye. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anapaswa kukufunulia, anapaswa kufunulia iwe katika maono au kwa njia nyingine kwamba ni huyo, na wala haipaswi kubaki shaka kabisa ndani yako. Ukiona kwamba inabaki shaka kabisa ndani yako kwamba inawezekana kabisa huyo akawa siye, basi usiendelee mbele, kwa sababu inawezekana huyo akawa ni mke wa mtu mwingine. Mungu alimfunulia Adamu katika maono, katika ndoto. Adamu alikuwa ameshaona wakati amelala, Adamu alikuwa ameshaona juu ya mwanamke ambaye Mungu alikuwa anamleta mbele yake, na ndio maana sasa, kwa sababu alikuwa amemtambua, kwa sababu alikuwa anatambua, alikuwa anamjua, haikubakia shaka ndani yake kwamba sio mwingine. Ndio maana anathibitisha kwa maneno katika Mwanzo 2 mstari wa 23 anasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama zangu, maana Adamu alikuwa anamjua tayari. God bless you so much. Mimi ni mchungaji Emmanuel Makore kutoka Dar es Salaam, Tanzania.